Hello mtu wa Mungu, jina langu naitwa Christian Doglatus, niko na
Jina langu naitwa Lois Lisu.
Lois Leso. Muone. Eh bana, karibu jijini Mwanza, sehemu ambayo ina mandhari nzuri. Hali ya hewa unaionaje?
Ya jua sio kali sana.
Dogo kivile, hamna mamvua lakini amenyesha jana.
Ya no, sio sana.
Sio sana.
Ya.
Karibu sana
Tuko na kaka Martin na ningependa ajitambulishe mwenyewe, aseme machache kuhusu ibada inayofanyika leo hii. Bwana Yesu asifiwe kaka Martin.
Amen.
Naomba ujitambulishe ili watazamaji waweze kukujua.
Kwa majina naitwa Martin Akida, ni mzaliwa wa Tanga, lakini nimekulia sana Mwanza. Na niko hapa Mwanza, ninaishi hapa, niko na wazazi wangu na ninamtumikia Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu Bwana.
Amina kaka. Ni kitu gani kilichokusukuma kuandaa ibada ama tamasha la kusifu na kuabudu na ambalo linaendelea huko ndani sasa hivi?
Mimi niweze kusema kama event inavyoitwa ni moyo wa ibada. Kiu yangu ni watu wa mwabudu Bwana. Nafsi za watu leo zimeshindwa kumwabudu Bwana. Kuna namna nyingi ambazo tunapaswa kumwabudu Bwana kwa mali zetu, kwa kila kitu tulicho nacho. Nami kwa nafasi ambayo amenipatia Mungu, nikaona ni vyema tuwe na ibada inaitwa Heart of Praise, ambayo ni moyo wa ibada. Kwa hiyo kiu yetu ni kuona watu wanamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Kaka Martin, tofauti na uimbaji, tofauti na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ni kitu gani kingine tofauti unachofanya?
Mimi nimesoma mambo ya cooling system, na hiyo ndo profession yangu. Na si cooling tu, tunadeal pia na mambo ya industrial. Ni mambo ya cold room wanaita, installations hizi za air condition system. That's my profession.
Watu watarajie nini kutokana na ibada ambayo umeandaa huko ndani?
Watu watarajia kumuona Mungu. Kiu yetu ni kumuona Mungu. Hakuna ambaye anafanya ibada pasipokuwa na kiu ya kumuona Mungu. Kwa hiyo watu watarajie kumuona Mungu.
Amen. Asante kaka Martin.
mtazamaji wa Trinity TV. Mbele yangu kama unaona mabinti fulani hivi wazuri sana. Dada anaitwa nani?
Naitwa Peculiar Prosper.
Nani?
Peculiar Prosper.
Peculiar Prosper. Na wewe?
Glory Kenneth.
Chloe Kenneth. Hao ni waimbaji wapi au?
Ni waimbaji wanaimba wanamtumikia Bwana. Nikasema si vyema kana kwamba Mungu amekupa nafasi, pia unapaswa kuinua watu wengine kwa ajili ya huduma.
Kabisa. Huyo ni basauti ngapi?
Wote wanaimba sauti ya kwanza, wanaimba kwanza.
Ya kwanza.
Yeah, na ni leaders wazuri tu kabisa.
Kabisa. Na Martin ameona ni kitu kizuri sana kulaiz mabinti wawili ambao ameona wana uwezo mkubwa wa kumtumikia Mungu. Unaona? Hao ni waimbaji wapi au?
Ni waimbaji wanaimba wanamtumikia Bwana. Nikasema si vyema kana kwamba Mungu amekupa nafasi, pia unapaswa kuinua watu wengine kwa ajili ya huduma.
Kabisa. Huyo ni basauti ngapi?
Wote wanaimba sauti ya kwanza, wanaimba kwanza.
Ya kwanza.
Yeah, na ni leaders wazuri tu kabisa.
Kabisa. Na Martin ameona ni kitu kizuri sana kulaiz mabinti wawili ambao ameona wana uwezo mkubwa wa kumtumikia Mungu. Unaona? Tanzania pale yuko pale tayari kuangalia, anatamani asikie kitu kutoka kwao. Unaamini watafanya vizuri zaidi au kuna kitu unaamini Mtanzania kuangalia sasa hivi unaenda kuonesha kitu kizuri zaidi ndani yao, unaenda kuonesha maajabu leo.
Mimi naamini hakuna maajabu, ila ninaamini kile ambacho wamepewa na Mungu, ambayo tunasema ni spirit of worship, yani kuna roho ambayo wako nayo. Sikuangalia tu kwa sababu wanaimba, ila wana roho ya kumwabudu Bwana, wana roho ya kumsifu Bwana.
Wanaelewa kumwabudu Bwana.
Kwa hiyo pia mimi hivyo nilivizingatia kabla sijachukua.
Martin ameangalia vitu ambavyo mabinti wanao akaona sio vitu vya ukiwa kama unavyowaona sio watu wa kawaida. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki yote. Amina. Twende ndani tukaone maajabu.